Kufuatia azma yake ya Umoja wa Afrika, Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga amekuwa kwenye kampeni licha ya kuungwa mkono na baadhi ya viongozi wa Afrika. Kama ilivyoripotiwa na ripoti iliyoangaziwa kwenye jarida la Standard Jumatano, Bwana Odinga atasafiri leo kuelekea Rwanda kutafuta uungwaji mkono wa Paul Kagame kabla ya kukutana na marais wengine wa Afrika wiki hii. Nikirejelea chapisho mtandaoni, "Today Raila is expected to fly to Rwanda to seek President Paul Kagame backing before embarking on a series of meeting with other African heads of state." Kulingana na ripoti, Bwana Odinga anafanya kila linalowezekana kuhakikisha kushindwa kwa kiti hicho ambapo atakabiliana na Rais William Ruto 2027 kuwania urais licha ya kukosa kunyakua nafasi hiyo mara tano. Ikumbukwe kuwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu, Rais wa Uganda Yoweri Museveni miongoni mwa wengine tayari wameidhinisha ugombeaji wa Bwana Odinga. Ruto jana aliwataka wanachama wa EALA na wanadiplomasia wa bara la Afrika kuunga mkono azma ya waziri mkuu huyo wa zamani ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika kuibua siasa za nchi hii. Alibainisha kuwa nchi za Afrika Mashariki zimekubali kuwa na mgombea mara moja katika uchaguzi ujao wa AU, huku Bwana Odinga akichukuliwa kama mrithi kamili wa Musa Faki kama mwenyekiti ajaye wa AU. Hata hivyo, Madagascar na Morocco tayari wamesimamisha wagombea wao kwa wadhifa sawa na chanzo tofauti. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kufuata, kushiriki na kuacha maoni yako katika sehemu ya maoni hapa chini ili kusasishwa juu ya habari zetu.